Si vibaya wake zetu kukutana na baba zao katika hali isiyokuwa ya hijabu, wajistiri kawaida. Sawa, mmenielewa vizuri? Au kukutana na ami zao au watoto wao wa kiume, sawa? Au hawa waliotajwa wote hao. Lakini sasa hivi ukitizama utakuta ni vice versa. Wale ambao wanawake wanatakiwa wakutana nao wajistiri ndio hawajistiri, na wale wanaotakiwa wasijistiri wanajistiri. Yaani mtu akiingia babake ndio unaona anachukua mtandio, lakini akiingia mtu anaosoma naye anatupa, hana haja ya mtandio. Hamjaona hayo? Nirudie hapo. Yaani baba anaweza kukutana na binti yake pasi na mtandio. Babu anaweza kukutana na binti yake pasi na mtandio. Ammi anaweza kukutana na binti wa kaka yake pasi na mtandio. Mtoto wa kiume, watoto au wote waliotajwa. Inawezekana Kiislamu, lakini tumebadilisha sasa. Mtu akisikia baba yake anaingia au babu yake ndo atakimbilia baibui lake, baba anakuja, baba anakuja. Anajifunika funika aonekane, kisa baba yake. Huyu hamna tabu hata usipojifunika ukavaa kawaida tu. Inatakiwa ujifunike ukisikia anaingia mtu uliosoma naye au jirani yako au muuza nyama. Hapo nijua mtacheka tu. Bwana, siku hizi wale wauza nyama sio nyinyi hapa, najua hapa mpo, na wauza samaki, unasikia hodi kesha ingia mpaka uwani, alafu mama Nabili anatoka hivyo hivyo. Hapana, huruhusiwi kwa kigezo cha kuuza nyama, michicha, mabilinganya, nazi, mlangoni, ishia mlangoni. Sawa? Fanya biashara na huyu mke wa mtu mbali au binti wa mtu mbali. Bei gani, bei gani, bei gani, kiasi gani, mna bageni hivyo. Sio na bakuli lako la samaki mpaka uwani, alafu na wake zetu sasa hivi kwa yule anakaribishwa mpaka uwani, alafu yeye ndo anakaa pale pale uwani anatia story, anawapara yeye samaki yule. Samaki hao wale hawa. Kazi yako. Na wale watu wa promotion wale. Watu wa kuuzauza majani ya chai, dawa za kujichua chua. Na anaingia mtu mwingine kichupa kimoja tu mpaka uwani hivi. Na wanasema wale watu wa promotion wale wanafundishwa namna ya kupanga maneno. Wewe unafikia akikusudia kugeuza upande wa pili anamkosa mtu. Vile anavyofanya mpaka unanunua kile kichupa. Sasa akaamua kuchukua mtu. Kuweni makini bwana. Kuweni na wivu na wake zenu. Adayuthu la yadkhulul janna. Asokuwa na wivu aingie peponi. Nirudie hapo. Asokuwa na wivu unaambia kabisa wewe mwenye promotion hapo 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 hapo. Umesikia hali? Anaingia mtu na begi lake, kashika kichupa kimoja, na wallahi wanasema wale awamezimate na wamepanga. Ukikataa kile anatoa kingine. Sasa akigeuza upande wa pili utapona. Haya mambo ya hijabu muhimu sana. Ndio mambo yanabadilika, yanaharibika swale mitaani huko. Yanafanya? Yanaharibika. Na mchezo huu tuliozoea sokoni wanakwenda wake zetu, sio sawa. Sokoni nenda mwenyewe. Mwambie mama, unataka nini leo? Umekusudia kupika nini? Na kikaratasi chako akutume biringanya unaandika. Binzari nyembamba unaandika. Mchele kilo 2 na nini. Mmefahamu vizuri? Na samaki anayomtaka unaondoka unamnunulia vitu vyake unampelekea. Au kijana wa kiume, wala sio binti yako. Ndio tunapopigwa hapo.
Sallu ala nabi.
Ndio.
Ndimo tunapo unapigwa hapo tu. Wewe yule mtu ana kazi amkute muuza nazi atoka Kisiju. Ah, maneno anayo bwana wewe, acha watu wa Kisiju wako vizuri. Anaigonga gonga nazi. Mama yule anaisikia ile nazi inalia kwenye moyo. Anatoka. Nendeni sokoni, beba kapu lako, nenda pale ukutane na wanaume wenzio. Tena unabageni vizuri. Unamwacha anakwenda yeye tena umempa 5,000 anakuja na vitu vya milioni. Alafu mimi ndio maana sikuachi mke wangu. Unajua kubana matumizi. Kabaniwa matumizi. Haya leo tunayosoma katika Qurani tuyatoe humu yaje katika maisha yetu ya kila siku. Tusemeni inshallah. Tusemeni wala sio roho mbaya wala sio wivu, ni maisha tunayotakiwa tuishi ili dunia iwe salama. Mungu ametuletea haya. Kabla hajaleta haya alisema qulna habitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Saleni. Qulna habitu minha jamia, nendeni duniani, ndio tumekuja hapa duniani. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, itawajia miongozo yangu, zitakuja regula, zitakuja kanuni, yatakuja maelekezo, sheria. Faman tabi'a hudaya, atakayefuata sheria hizo na kanuni hizo, fala khawfun alayhi, hawatakuwa na hofu, hatakuwa na sababu ya kuogopa mke wake akitoka anakwenda wapi, kwa sababu akitoka mkeo anakuandikia message, mimi natoka, hebu niambie, mpaka akwambie nimerudi ndio pumzi inashuka. Uongo uongo. Na wakati wenyewe kama wewe ndio umeamka una kitu, akamwambia mimi nimeamka na 500, basi wacha nikafanye fanye maarifa. Eh bwana, maarifa gani unaenda kufanya huko nje? Ya nishinde mimi mwanamume ukafanye wewe. Maarifa gani? Basi faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hawatakuwa na hofu kwa watakaokiacha nyumbani, wala hum yahzanun, na wala hawatahuzunika, kwa sababu hakuna kitakachokuja kitakachowahuzunisha katika maisha yao. Mpe nafasi mtu, isije kama kile kisa alichonihadithia mzee wangu, Mungu amrahamu, mzee Alhaji, kwa akisomesha hivi akiona umechoka anakupa kitu. Kuna bwana mmoja aliingia ghafla nyumbani pa kwa mtu, ulikuwa wakati wa chakula, akaona do na chakula chenyewe kidogo. Yule bwana akatia naye story kidogo, akasema basi ngoja niswali raka mbili, uswali rakatain. Mwenyeji yule akati na swali na yule mgeni naye uswali arba rakaat. Yeye kapiga mbili, mgeni kapiga ngapi? Nne. Kaona huyu aondoke huyu. Akamtandikia uswali 8 rakaat. Yule akasema unijui mimi. Yeye akapiga 10. Umeelewa? Alivyoinuka mgeni mwenyeji akasema uswali mpaka asubuhi. Akaambia basi bwana, kula chakula chako umeshinda. Nikae hapa mimi mpaka asubuhi. Msingoje mpaka yakawakuta watu mtu anaswali mpaka asubuhi.
Mpaka siri inajulikana.
Mtume sallallahu ta'ala alaika wasallama, hapa nyumbani kwako hapa, kwa wema wako wewe, kwa wema wewe mtu rahimu, wanaingia watu wa aina zote, wema, wasiokuwa wema, hapa wanaingia hapa nyumbani kwako, na wanakuja wanatia stori, wanawaona mpaka wake zako. Mimi bwana, nafikiri uwe na utaratibu wa kizuizi hapa, uwe na utaratibu. Na Na hilo jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analitaka, lakini analianzaje yeye?
Sallallahu wasallam alayhi.
Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii. Moja katika zile sehemu zinaitwa muwafaqatu Umar ni hii. Saidna Umar anamwambia kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa? Inakuja aya kwamba hivyo anavyosema Umar ndio sawa. Mwenyewe anasema Saidna Umar radhiallahu anhu, mimi nimewafikiana na Qur'ani sehemu nyingi. Anasema wafaqtu rabbi azza wa jalla fi thalath, nimewafikiana na Mwenyezi Mungu katika mambo matatu. Aliwahi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale makamu Ibrahim, makamu
Ibrahim.
mbele ya Al-Kaaba kuna ile sehemu aliosimama Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Aliwahi kumwambia law ittakhadhta min maqami Ibrahima musalla, unaonaje hapa? Basi wewe acha, lakini hapo ungekuwa una swali hapa. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Saidna Umar, fanyeni hapo sehemu ya kuswalia, sawa. Na sehemu nyingine anasema pale wakeze Mtume akiwemo na binti yangu mimi walivyokuwa wakimchosha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wivu, nikawaambia mimi, Saidna Umar anasema nikawaambia wake zake Mtume, nyie mkimletea tabu huyo nitamwambia mie atawaacha afu ataoa wake wengine. Mungu akateremsha aya, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna. Aya sawa. Na sehemu ya tatu ni hii aya tutakayoisoma leo. Zipo zaidi ya mara 90 zinaitwa muwafakatu. Saidna Umar anaona nini? Watu wanaona nini? Qur'ani inakuja inakiona kile anachokiona Saidna Umar. Wewe sema Saidna Umar mtu wa motoni, sema. Sema. Sawa. Sasa moja ni hii. Alafu Mtume sallallahu ta'ala alaika wasallama, hapa kwako huingia watu tu, na mara nyingi nyumba za watu wakubwa, hasa watu mashehe, watu wa da'wa hawa, nyumba zao milango haifungwi, milango yao haina mtu kuingia, mpaka we mwenyewe utumie akili, huyu kachoka. Lakini nyumba ya shekhe abwabuhu maftuha abada, kula, kuuliza, kulala. Moja katika alama za shekhe wa kweli, nyumba yake kuwa inaingilika, hakai bodyguard. Tumeona huyu anaingia na Bulughul Marami, huyu anaingia na Risalatu Jamia, huyu anaingia na Tafsiru Jalalain, huyu mwingine anaingia kupiga mzinga, mwingine anaingia kupiga mzinga anasubiri kula tu. Nyumba za mashehe ziko hivyo, hawachoki. Mwingine kazi yake kuja, anakuja yani anakuja kutia story tu na shekhe, tena ana time maalum saa 10 anakuja, hodi hodi hodi, vipi bwana mkubwa? Anamletea habari za mjini, bwana vipi huko leo Kariakoo huko nyumba imeanguka huko. Sasa nyumba kuanguka na shekhe wapi bwana? Na shekhe ambaye leta habari bwana, imeanguka, umekufa watu. Ukuwepo wewe umekaa tunasomesha tu hapa bwana, nyumba imeanguka. Mwisho anaambia sasa mimi naondoka, naondokaje?
Salu ala nabi.
Tumeyaona hayo.
I say.
Tumeyaona. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa hivyo. Huyu anaingia, huyu anatoka, huyu ana Ukiingia katika kazi ya malezi basi sasa na watu wanakuja aina zote. Aina Zote, usiwakataze. Na ukimwona mtu anamkataza mwanasiasa kuingia kwa shekhe, ujue huyu mtu hamuelewi shekhe, sababu shekhe yeye ni kimbilio la watu wote, watu wote wanakuja, wala usiogope. Asubuhi shekhe hajaamka, watu wako barazani, na ukikuta saa ingine wote vibaka wanamgoja shekhe. Shekhe, upo bwana? Nipo bwana. Anajua huyu kaenda kuiba jana hakupata, anampa yeye, hujaiba. Mswali Mtume Muhammad. Sasa ndo aya tunazozisoma leo. Kidogo mmepata picha eh? Tuzioneni sasa. Sasa Mwenyezi Mungu anaingilia kati. Anaingilia kati katika hali hiyo ya mashehe hawa. Mbona sipaoni tena ya Rabbi? Hapa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tadkhulu buyutan nabii, msiingie nyumba za mtume sallallahu alayhi wasallam, illa an yu'dhana lakum ila ta'amin, isipokuwa mpewe ruhusa ya kwenda kula, ghaira nadhirina inahu, hali ya kuwa si wenye kusubiri kiive. La tadkhulu buyutan nabii, msiingie nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallama, illa an yu'dhana lakum, isipokuwa mruhusiwe, ila ta'amin, kula, ghaira nadhirina inahu, hali ya kuwa si wenye kusubiri kiwive. Umeelewa? Walakin idha du'itum, lakini mkiitwa kwenda kula, lazima mseme hiyo, mkiitwa kwenda kula, fadkhulu, ingieni mkale. Fa idha ta'imtum, mkimaliza kula, fantashiru, ondokeni. Wala mustaanisina lihadithin, wala msibaki tena hapo kimazungumzo mazungumzo. Inna dhalikum, hakika jambo lenu hilo, kana lilikuwa auliwe, yuudhi nabia, linamuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwanadamu. Fayastahi minkum, anawaona haya kuambia jama, nataka kwenda kulala mimi. Wallahu, lakini Mungu yeye, la yastahi min alhaqi, haoni haya kubainisha haki. Umenifahamu vizuri eh? Nimeeleweka? Mwenzetu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kila kitu kinamtetea nini? Qur'an. Jamani msiingie nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwambiwe ingieni. Ile hodi kurbu umeingia ndani, msiingie. Manake walikuwa wanasubiri chakula. Umeelewa? Mkiambiwa ingieni kula, kuleni, na mkishamaliza kula nendeni sasa. Msio mnakaa tena, hey, bwana, hey, sio mchezo bwana, unasubiri cha jioni. Hilo linamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye anawaona haya nyie kuwaambia, kwa sababu watu wake anawaona haya. Mtume alikuwa na haya sana, lakini mimi anasema mimi Mungu haya hizo sina, mnamtia tabu huyu. Haya, kula, nendeni na nyie mkafanye shughuli zenu, kula kuleni, lakini kubaki hapa, ana wakeze huyu, ana watoto wake, lakini kama mwanadamu ana haki za mwili wake, anataka kupumzika, saa ingine anataka kusikiliza wahi, mnakaa tu mnaburudika. Nendeni sasa mkafanye kazi huko, mkauze vitabu, mkafanyeje. Huu ndio utaratibu, huu ndio ni utaratibu. Akaendelea Mwenyezi Mungu kusema kile kipande cha pili, wa idha saaltumuhunna, ndio Ihe inarudi kule kwa wake za Mtume, na mkiwauliza wao wake zake Mtume mataan nini, haja yoyote, fasaluhunna, waulizeni hao wake zake, Min warai hijabin, nyuma ya pazia. Hamna kuonana na mke wa Mtume uso kwa macho, kipatikane kizuizi, hijab, unasikia sauti tu, mama eti, na yeye anajibu kwa huko huko, eti ehe, ndio ndio. Sio tena ndo mnaonana hivi uso kwa macho na wake na mke na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhalikum atharu liqulubikum, kufanya hivyo ni takasifu zaidi kwa nyoyo zenu, wa kulubihinna, na nyoyo zao, itakuwa hakuna tena kuwazawaza, wasiwasi hautokuwepo. Mnaelewa vizuri eh? Na akasema wama kana lakum an tuudhu rasulallah, na si vizuri kwenu kumuudhi mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Hapa hakusema nabii, akasema rasulallah, kumuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu mwenyewe hata kumuudhi, na nyinyi haifai kumuudhi.
Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, wala kuwaoa wake zake baada yake yeye milele, haifai. Inna dhalikum, ndio hakika jambo hilo lenu, kana inda Allahi adhima, liwe kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Mswali Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli
Sawa. Hicho kingine ilikuwa wake za Mtume pia sallallahu alayhi wasallam, hata watu wakitaka kuongea nao huko mwanzo walikuwa wakiongea nao tu wanawaona, ikashuka hii aya hijab baada ya maneno ya nani? Ya Saidna Umar. Hapa kwako wanaingia watu tu, wengine hivi wengine hivi, wanaongea ongea na hawa wengine, bwana, maneno yao mengi tu, inaweza kupita kitu. Itafika utaratibu hapa wa kuweka ngao. Mwenyezi Mungu kasema hiyo. Kwa hiyo baada ya hapa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa wakionekana.
sallallahu alaihi wasallam.
Ukiwataka unatoa taarifa, huwaoni, unaongea nao kupitia kizuizi hijabu, unasikia sauti tu. Tumeelewana? Hamna kuonana nabii mkubwa. Tunaendelea, tutarudia kusherehesha eh? Mungu anasema in tubdu shay'an au tukfuhu, mkidhihirisha chochote kitu katika vitendo vyenu, au tukfuhu, au mkakifisha katika nyoyo zenu, fa inna Allaha kana bikulli shay'in alima, hakika Mwenyezi Mungu awe mjuzi wa kila kitu. Hufichi wala udhihirishe, Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anakijua, anakikubalini. Kisha akafungua akasema la junaha alaihinna, hakuna ubaya kwa hao wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonana fi abaihinna, na baba zao. Baba zao wanaweza kuona nao, hawaongei nao kwenye mapazia, wanaingia na maamami hapa na mababu, sawa sawa, maami zao na babu, hapana ubaya, wanaweza kuonana nao. Wala abnaihinna, wala watoto wao hawana ubaya, wataonana nao. Wala ikhwanihinna, wala kaka zao wao wanaweza kuonana nao. Wala abnai ikhwanihinna, wala watoto wa kiume wa kaka zao. Wala abnai akhwatihinna, wala watoto wa kiume wa dada zao. Wala nisaihinna, wala wanawake wenzao. Wala ma malakat aimanuhunna, wala wale ambao wana inawamiliki mikono yao ya kuume, yani watumwa wao na wajakazi wao, wao hawana neno. Kisha ikaja iltifati, wattaqina Allaha, nanyi wake za Mtume endeleeni kumcha Mungu. Wattaqina Allaha, basi nanyi wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam endeleeni kumcha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah
Utaratibu huu na nyinyi unawahusu.
Usije ukafanya upendeleo kabla kuna mtoto. Maana kuna baadhi ya watoto wengine wanaolelewa na Mtume wanapendeza zaidi, wanapendwa zaidi na wamama. Watakina Allah wote full nje huko kuongea kwenye pazia, hakuna nani wala nani, ila hawa waliotajwa: babu, baba, ami, kaka na watoto zao na watoto wa kiume wa dada zao na wanawake wenzao na watumwa na wajakazi wao tu, wengine wote nje kuongea huko. Mswalini Mtume Muhammad. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, Mwenyezi Mungu awe juu ya kila jambo ni mwenye kulishuhudia. Waislamu, hizi ni adabu za Uislamu. Hapa zinamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lakad kana lakum fi rasulillahi, na sisi tunatakiwa tuishi hivi. Wale watu wetu wale wasioweza kujisemea wamesemewa na aya hii. Tuna lugha nzuri sisi wa Tanzania ya Kiswahili kuita tujiongeze.
Jiongeze.
Tujiongeze. Kawaida ya walezi na akawapenda anawalea, kuna wakati mwingine anaona tabu kumwambia mtu, nikimwambia huyu inshallah nimsubirie atajua mwenyewe kesho. Sio kama anakupoteza, anavuta subira, wanakuwa hawana haraka ya wewe kufanyaje kujua haraka. Inshallah wacha niendelee kuwa naye huyu, hichi kitu atakijua. Utoto atafanyaje? Au ugeni huu, lakini baadaye atafanyaje? Wana kitu kinaitwa taalif. Nini taalif? Yale maneno aliyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almu'minu ya'lafu wa yu'lafu, la khaira fi man la ya'lafu wa la yu'lafu. Yani almu'minu, muumini wa kweli, ya'lafu, anazoea haraka watu, wa yu'lafu, na yeye anazoewa. La khaira fi man la ya'lafu wa la yu'lafu, hapana kheri kwa yule ambaye hazoei watu na watu hawamzoei yeye. Mmenielewa vizuri? Muumini moja katika sifa zake anazoeleka na watu wanafanyaje? Wanamzoea, kwa sababu wao wanatafuta khairia, ubora. Na ndivyo alivyokuwa mwenyewe Mtume Muhammad. Niliwahi kusema hapa mwaka jana au mwaka juzi, jitahidi watu wakukimbilie na watu wasikukimbie. Hii inapelekea hata mtu akitaka kukufanyia ubaya atawaona haya wale watu waliokukimbilia. Kuna ile hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiumba hizi nyoyo zina kitu tanafur wa taaluf. Andika pembeni, kuna tanafur na taaluf. Tanafur ni kukimbizana, kukimbiana. Taaluf ni kukukimbiliana. Kwa hiyo kuna nyoyo Mwenyezi Mungu ameshaziumba hazitokaa pamoja, hazitokaa pamoja. Yaani wewe na kuhutubia hapa, kuna watu hawatokaa pamoja na wewe, hawatokupenda hata ukifanya huo wema aliosema mwenye kusema, jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wal bu'di ala man asaa ilaiha. Nyoyo siwa zinavutika kwa mtu ambaye kwamba anazifanyia wema na zinamkimbia yule ambaye anazifanyia mabaya. Basi hiyo huo moyo ulioandikiwa kukimbia wewe, hata ukiufanyia utakukimbia tu, na utakuja kuchukua wema wako, utakuja unagawa pesa, asiyokupenda atakuja atachukua pesa, na akitoka pale ndio nini sasa? Tunatoa hela ajifanya ndio nini, ndio nini, lakini hela hatupi.
Salu ala nabi.
Anajifanya kutoa hela bwana, lakini anachukua. Lakini kwa sababu keshaumbwa yeye ni mutanafiru wako, hawezi kuwa na wewe hata umfanyie chochote, Hakupendi tu. Na ukiulizwa kwa nini kupenda, mimi simpendi tu bwana, kwa nini? Na yule ambaye umeumbiwa awe na taalufu na wewe atakupenda hata ukimuudhi, hata usipompa atakuletea wewe. Chukua bwana. Wewe unamuonyesha namna zote, lakini atakupenda. Ili mnatakiwa mlijue hili. Simuona nyinyi mko darasani hapa? Kuna watu wengine wanakaa hapo nyuma tu. Darasa hili halipendi, anaenda kusikiza darasa kijibweni, anapata tabu. Usipate tabu naye. Mungu ndio kishaumba yule, atukimbie. Na kuna mtu wa vijibweni anakuja hapa, ni mipango ya nani?
Allah
Sasa Mtume Muhammad anasifiwa na Mwenyezi Mungu, na watu waliomuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanazichukua sifa zile wanakwenda nazo wapi?
sallallahu
Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Allah. Basi mswalieni Mtume Muhammad jamaa. Kwa wagumu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, anasema kwa sababu baul ya mulabasa, baul mulabasa. Qur'an tamu sana. Kwa sababu ya kufaana na rehma ya Mwenyezi Mungu, basi linta lahum, wewe Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wewe umekuwa laini kwa watu, yani unachukulika, unazoea, wanakuzoea watu, wanakupenda, wakikukosa wanaumia. Kumbuka yule mmoja anaitwa nani yule, kamfuata akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume kakaa kama siku tatu hajaonana na Mtume, kajaribu kukaa siku ngapi hakuonana na Mtume, siku tatu tu kashindwa. Siku ya nne kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakonda. Hey, Mtume, mbona umekonda wewe? Mbona? Akasema Mtume sallallahu ta'ala alaihi wasallam, mtihani nao nini? Nilijaribu kukaa mbali na wewe kidogo nione itakuwaje. Kwa nini umejaribu? Sasa kwa sababu najua mimi hata kama nitaingia wapi peponi, hata kama nitaingia sitokuwa na wewe, wewe utakuwa pamoja na wakubwa wenzio huko, wakina Musa, wakina Ibrahimu, mimi nitakuwa na wenzangu huko Kajamba nani huko, lakini peponi. Sasa nitapata tabu, ile pepo yenyewe pia itanitumbukia, sikuoni. Sasa nikajaribu kukaa na wewe nizoee ndio kukonda huku, naona hizi siku tatu hizi sio kama sijakula. Akamwambia anta ma'man ahbabta, usiwe na wasiwasi, wewe popote utakuwa na umpendaye. Msalie Mtume Muhammad. Ukiona watu wanafyatuka wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanalitaka hili la kuwa naye. Bwana mmoja aliulizwa, bwana, hebu nipe habari za pepo. Anataka pepo, habari ya pepo, yani asifiwe pepo. Akaambiwa fiha Rasulullah, peponi kuna mtume. Sasa hiyo inatosha, hata kama hakuna chochote atakuwepo peponi mtume, inatosha hiyo. Fiha yuko mtume peponi. Sitaki mapapai, sitaki ya uhurul aini, sitaki jannatun tajri min tahtiha al-anhar, sitaki chochote, mimi namtaka yule bwana tu, kama yupo sikubali kuikosa pepo, tapambana niipate. Umefahamu Sheikh? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa akivuta watu, fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa sababu ya rehma ya Allah umekuwa laini kwao. Maanake ulikuwa wewe alufu, ulikuwa unazoeleka na unazoea, unazoeleka na walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungekuwa mgumu, ungekuwa manake uzoeleki, time yote ukitokea uso wako ndio unaitwa uso nini huo? Uso wa mbuzi. Mbona huyu mbuzi ana uso mzuri tu? Unajua mbuzi ana uso mzuri kweli, mpaka macho yake ya kulembua lembua hivi. Tafuteni uso wa nani bwana?
Hajapata afya ya
Uso wa nani bwana? Uso wa nini huo? Unatokea watu wakikuona tena basi, hata msikitini, kwa sababu tu tunatofautiana madhehebu, tunatofautiana kuswali. Hii kuswali hapa na hapa ndio. Wengine sisi hata kukunja uso hatupendezi, cheka cheka basi. Walau kunta faddan, ungekuwa msusuwavu, yani mgumu, ghalidha alqalbi, msusuwavu wa moyo, huzoeleki, lamfaddu min hawlik, watu wangekukimbia. Watu hawakumkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wabaya walimkimbilia. Na wewe jitahidi mtaani kuwa hivyo. Mtaani na wewe jitahidi watu wakukimbilie. Usipokuwepo watamani urudi, na ukirudi wasitamani usafiri. Mtaani, nyumbani kwako, msikitini, watu wapende kukuona masaa yote. Sio wakikuona shabash, kishakuja huyu. Sikilizeni hapa. Ukitokea watu baada ya kuona radhina bil amin waseme la ilaha illa Allah. Haya. Usiwe hivyo. Au ukirudi nyumbani watu wakwambia haya jamaa, tustahimilini. Anayestahamiliwa mtoto mdogo au mwendawazimu. Mtu mzima ni matusi kwamba jamani tumvumilie. Basi mawili, ima wamekuona mtoto au chizi. Ukiona nyumbani unaambiwa mvumilieni jamani, mvumilieni, ataondoka sasa hivi mbele. Ujue wewe mwehu unaweza kufanya kitu chochote cha wehu wehu. Ili maeleweke sasa. Umeelewa nawe? Ngoja nirudie tena. Kuna watu wanavumiliwa nyumbani. Usijiwekee picha ya kuvumiliwa kwamba jamaa tumstahimilie, yupo, utafanyaje? Ndo baba yetu. Ndio? Unajua nyoyo zinachoka. Inafika wakati watu wanakuchoka, unaweza kukutafutia cha kukufanyia ukaenda jela tu. Alafu watakuwa wanakuja Jumapili kukutizama, lakini wakiondoka huluhu fasalluhu thumma aljahima fi sijui nini. Sawa. Thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhiraa, wanakukandamiza. Au kile kisa cha yule mtu aliyokwenda hospitali akawakuta watu wawili wanaumwa, mmoja ndio huyo wa kuvumiliwa, mwingine wa kuzoewa. Akaomba dua pale pale, wote wanasikia. Ya, kasimama kati ya vitanda viwili vya wagonjwa, mmoja huku mmoja huku. Ya Rab, hadha fil firashi yamutu sahlan wa dhaka mamatuhu lidatul mataib. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad. Anasema huyu na afe tu, Mungu huyu afe, maki akiinuka hapa atatutia tabu ya kumvumilia, lakini huyu asife, kwa sababu kifo cha huyu tutakufa wengi. Kuna mtu kufa kwake kuna hui watu, na kuna mtu kufa kwake kuna ua. Kuna mtu akifa basi watu wote watakufa, watakufa hisan wa maanawia. Tushaona Kuna baadhi ya watu wanakaa katika jamii, akifa jamii inaparaganyika kwa sababu mlezi aliweza kuibeba. Nimeanza haya, ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyokuwa akikimbiliwa. Na angalia Mwenyezi Mungu katika aya hii anaambiwa pamoja na yote, anamwambia fa'fu anhu, fa'fu, wasamehe, wa sababu wanakuudhiudhi, hawaijui nafasi yako, ndio fa'fu anhum, wasamehe. Wanaweza kukwambia lolote tu. Sawa sawa. Au sisi tu watu wadogo wadogo tu, si tunaitwa maimamu humu msikitini, lakini kuna mtu raha yake asikuite imamu, raha yake wewe ushakuja hapa msikitini unajulikana imamu, lakini hapa hapa tukuta tena atakutafutia ile jina la zamani, Chogo, ili aonekane anakuweza. Hii Walidi tafadhali kuita Walidi, atakuita hilo jina la zamani kabisa, Chogo. Na kisa changu wakati nimeswalisha hapa miaka mingi, siku moja ikaja harusi hapa, inatoka maeneo ya Ilala huko. Miongoni mwa watu waliosindikiza ile harusi kuna kijana mimi nimesoma naye darasa la kwanza mpaka la saba, Uhuru Mchanganyiko. Sasa si unajua mashuleni kila mmoja ana jina lake, yale majina ya shule yale, ukiitwa unakasirika yale. Nyie wote mnayo majina yale, mmeyaficha tu. Kuna jina hilo ukiitwa unacharuka, maana ugomvi hata mwalimu mkuu hauwezi. Sasa yule bwana hatujaonana miaka mingi tangu tumeachana miaka ile, mimi nimekwenda huko kusoma nimerudi. Sasa hajaniona, ghafla siku hiyo kaja hapa, mimi nimemuona. Hamu yangu mimi baada ya swala ile harusi nimsalimie, uko wapi kaka, baada siku nyingi, una watoto wangapi, ulikuwepo wapi? Hamu yangu mimi, yeye hamu yake ile. Nimesimama hapa, sikaniita lile jina, nikaambia bwana huko msikitini mambo yashapita. Ala, mimi nilikuwa nataka kujua ndio wewe au sio wewe?
Allahumma salli wa sallim.
Umeelewa? Ndio inavyokuwa watu. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu baada ya fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu.
Linta lahu
Anaambia usione hivyo wanakukimbilia kwa sababu una tabia nzuri. Una tabia, yani wewe sawa sawa na mwangaza usiku, vidudu vyote vinatoka huko kwenye kiza vinakukimbilia. Ndio fabima rahmatin min Allah linta lahu, yani wamekuja kwako kwa sababu kama vile kwenye kiza ukawasha tochi, unaona wadudu wanavyokuja, ndio wewe na hao wanakuja kufuata mwangaza huo. Sasa fa'fu anhum, hao wako tofauti tofauti, wengine wehu, wengine sijui nini, wengine walikuwa wanakujua zamani wanakuita majina ya zamani yale. Fa'fu anhum, wasamehe. Mnanielewa vizuri? Mnaambiwa na nyinyi wenye vyeo vyenu, wenye madaraka yenu huko, mnaambiwa fa'fu anhum, wasamehe, lakini wastaghfir lahum, usiishie kuwasamehe wewe tu, pia waombee msamaha kwa Mola wao. Kisha kwa sababu ni binadamu nao wana akili zao, washawiruhum fil amr, taka ushauri wao. Ngazi tatu hizi ukiwa nazo katika jamii utakuwa wewe unathaminika sana, kwa sababu umewathamini watu, umewasamehe. Lakini baada ya kuwasamehe pia unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasamehe waja wako hawa hawanijui, lakini unakaa nao, njoni tuna jambo hili, mnalionaje? Hebu leteni fikra zenu, ndo mshawara wa amruhum shura bainahum. Mmenielewa vizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, na warithini wa mtume wanachuoni nao wana ndo desturi yao hivyo hivyo.
Wanakimbiliwa na watu, wanawakusanya watu, na uwafanye utakavyowafanya, wewe mwisho anasamehe. Wewe unatamani amfukuze yule. Sasa nikimfukuza huyu hapa nitamkosa. Na mwanachuoni mtu wa dawa kweli kweli anaona tabu kumpoteza mtu mmoja. La an yahdi Allahu la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri na'am. Watu wanasema ni'am ni naam, ndio sawa sawa. Mungu akimuongoza mtu mmoja tu kwa ajili ya nani? Sababu yake ni wewe, yule akaongoka, basi wewe ni bora jambo hilo kwako kuliko kupata utajiri mkubwa kabisa. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikaa, likapitishwa jeneza, akawaambia watu wasimame. Watu wakamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatu yahudi. Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam, ni jeneza la Myahudi huyu. Akasema, alaisa biadami, alaisa, kwani sio mwanadamu? Uyahudi wake tumwachie mwenyewe, lakini uheshimiwa wake wa wanadamu tufanye tumsimamie. Laqad karramna bani adam, tumemtukuza mwanadamu, tumemheshimisha mwanadamu, tuheshimie. Kwa sababu kafa Myahudi ndio tumdharau. Simameni. Masahaba wakasimama. Kisha akaonekana analia, akasema nafsun qad aflatat minni, nafsun. Sasa nilikuwepo wapi? Nafsi imeniponyoka mpaka anakufa Myahudi, mimi nilikuwepo wapi? Na mimi nimekuja kazi watu wasife Mayahudi, mpaka afa Myahudi, mimi nilikuwepo wapi? Anasikitikia kuikosa nafsi hii.
Allahumma salli.
Tunatakiwa tuwe hivyo, sio mtu kapotea unamsukumia na apotee tu huko, kisa kakutukana siku moja. Mvumilie, fa'fu anhu wastaghfiru, kakusamee, kakutukana. Ndio kawaida ya mtu mbaya kutukana watu wema. Mtu mbaya siku zote kazi yake ndio mtu mbaya alivyo. Sasa mtu mbaya akusifie, sharti ya kutusi kidogo ndo raha yake, kama huyu mtu alosema adhabuha adhbuha wa adhbuha adhabuha, tamu yake ndo raha yake, raha yake ndo tamu yake. Kwa hiyo mwache akutukane kwa sababu ni mbaya, lakini wewe jitahidi upambane, umchoropoe kule katika ubaya. Baada ya kutukana uwe naye sasa, msifie watu wengine. Basi mswalieni Mtume Muhammad. Katika haya yote haya ndio alofanya watu wakampenda, wakamzoea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa hawataki kubandukana naye. Nje wako naye, akiingia ndani naye, wanatamani akilala naye walale, akisafiri wakimkosa siku moja wanakonda. Sio wewe, wakikukosa wananenepa, ukiwatokea unakonda.
Allahumma
Na bwana mmoja alikuwa akija likizo anaondoka vizuri kabisa, akirudi vingine vipi? Ah, bosi bwana, bosi bwana wewe. Yaani anakonda kuona na bosi wake tu, ile panda shuka. Mwenyezi Mungu atuondoshe huko. Sasa pamoja na hayo yote, tunapenda kuona watu wakubwa hawa, tuwe nao, tufanyeje? Lakini ifike wakati tujifanyeje? Tujiongeze. Ndio darasa yetu ya leo, tujiongeze, kwa sababu kama mwanadamu, ubinadamu wakati mwingine utampitia, basi huyu niko naye aende kulala huyu, aniache na mimi nikapumzika kidogo. Hakufukuzi, hata kufukuza, aniache hata kidogo mpaka sasa hapa Mwenyezi Mungu ameingilia kati. Haya, tuzisome kwa mara mwisho hizi aya uone utamu wake baadaye. Ya ayuhan nabii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tadkhulu buyutan nabii, msiziingie nyumba za mtume. Sawa eh? Buyuta jamu ya nini? Ya baiti. Maana yake alikuwa na nyumba nyingi, kila mke yuko nyumba katika chumba chake. Illa an yu'dhana lakum, isipokuwa mruhusiwe. Kuna kitu kimoja muhimu sana.
Hapa mnaona anaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uzuri wa Uislamu ni dini ya kanuni na dini ya mipango. Kwa sisi wengine wote kuna sehemu nyakati hizi usende kwa mtu ila kwa ruksa. Nisikilizeni vizuri, aya nzima imekuja Suratul Nur, sawa? Ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinakum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhulma minkum thalatha marrat. Sawa? Akisha akazitaja zile nyakati, min qabli salati alfajri wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-isha. Thalatha aurat. Thalatha, Mungu ameziita nyuchi tatu. Min dhikri alhali wa iradati almahali, kwa watu waliosoma balagha. Anasema enyi ambao wameamini, hakikisheni wanawataka ruhusa kuingia katika majumba yenu wale ambao kwamba inamiliki mikono yenu, sawa sawa, na wale ambao hawajafikia utu uzima katika nyinyi, sawa. Hawa wasiingie ndani ila kwa hodi, na nyinyi mwaruhusu. Na usiingie ila upige hodi mara ngapi? Mara tatu. Hata kama ile ya kwanza utajibiwa hodi, karibu, tulia, hodi, karibu, tulia, mpaka mara ya tatu ndio uingie. Na usipojibiwa ya kwanza, ya pili, baada ya tatu ondoka, mwisho mara tatu. Mmenielewa vizuri? Na nyakati tatu msende kwa watu. Wakati gani wa kwanza? Kabla ya swala ya usiku wa manane, maana unakwenda nyumbani kwa mtu kufanya, unaenda kuchungulia kabla ya swala alfajiri. Hata kama una shida gani, subiri kukuche. Hii inamaanisha na simu usipige wakati huo, maanake hizi simu hizi nazo zina matatizo. Usimwendee mtu kabla ya swala alfajiri, na simu usimpigie, usilete kisingizio kafa mtu, aya akija atamfufua. Usende na simu usifanye. Na hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na baada ya swala ya adhuhuri, mtu kisha swali kisha piga mchele wake, anataka kufanya kupumzika. Hodi hodi hapa hazitakiwi. Usende na simu usipige. Na baada ya swala ya Isha, kisha swali Isha, story hakuna, watu wakimbia manyumbani, usimtembelee wakati huo na simu usipige. Mungu sehemu hizi tatu, nyakati hizi tatu anaziita thalatha aurat. Si mnajua juzi tulisema maneno aura, eh?
Naam.
Kuna tupu na kuna uchi. Aura na sawa. Sawa ni tupu, aura ni uchi. Kwa hiyo auratu rajuli ma baina surati warukba, uchi wa mwanamume ni kati ya kitovu na nini? Magoti. Sawa. Wa auratul mar'a jami'u badaniha, mwili wake wote, illa alwajha wal kaffain, isipokuwa uso na vitanga viwili. Tukizungumzia uchi. Sawa ndo zile nyeti zenyewe zinaitwa nini? Vyembe vile zile sawa. Soma vitabu vidogo vidogo utapata faida hiyo. Sasa Hizi nyakati tatu ni uchi. Watu wenyewe wakati huo ndio umeona akasema Mungu hapo, wahina tadhauna thiyabakum, na wakati mnapovua nguo zenu, mimbadi mina dhahira, mina inatakiwa kipindi kile wakati wa kupumzika, ukapumzike kidogo nyumbani angalau dakika 20, unaweka vijuba vyako juu huko, unavaa msuli, unalala. Sasa wakati huu umeshavua kanzu, nipo kwenye msuli, hodi, haifai. Au simu, unalalamika na kupigia simu. Shekhe, wakati huu Mungu asema tusipigiane simu. Sisi Waislamu dini yetu ndio iko hivyo. Dini yetu ni adabu za kidini hizo, na upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio huu hapa, na hata sisi. Kwa hiyo ujue wakati gani unamtembelea mtu, usijizukie tu baada dhahira. Nitakuja baada ya swala dhuhuri, wewe hujui Uislamu. Njoo baada ya alasiri, njoo baada ya magharibi, njoo baada ya alfajiri. Lakini baada ya isha usije, kabla ya alfajiri usije, na baada ya dhuhuri usije. Ndio nasema kabisa hata kwangu usije. Nitakuchungulia dirishani tu, huyu naye anatoka wapi huyu? Hata simu sasa hivi imekuwa kero hili jambo la simu. Utakuta una swali magharibi au isha au nyakati za unasikia simu inaita. Simu basi unashindwa hata kujua huyu mwenzangu wakati huu yupo kwenye nini. Wewe inawezekana ukawa uswali, lakini rafiki yako tena anapiga simu mpaka anakutoa katika concentration yako na Mungu. Inaita na simu umeweka vibration, inakutekenya. Ishatokea siku moja kwa mtu mmoja, anapomaliza kuswali tu ana halo, nani yule mtu akasema mimi imamu wa wapi? Sio imamu gani wewe usio swali? Imamu hujui wakati wa swala? Haya, maswali mawili matatu.
Lipo hapa
Na shika.
ya mtandao.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Mara nyingi maalim, nimekusikia katika hutuba zako napenda sana kuisoma aya hii ya Mwenyezi Mungu, wadhakiruhum biayamillah.
Wadhakiruhum bi ayyamillah. Naam.
Ni zipi hizo ayami?
Sheikh Athmani anasema mara nyingi ananisikia katika khutba hizi nazungumzia sana wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe walaqad arsalna Musa ila qaumihi an yukhrijun nasa min adh-dhulumati ila nur wadhakirhum bi ayyamillah. Aya inasema hivyo, Tulimtuma Musa aende kwa watu wetu, kwa watu wake, tukamwambia awatoe katika kiza awatie katika mwangaza, lakini wadhakirhum bi ayyamillah. Tafsiri ni nyingi. Kuna wadhakirhum bi ayyamillah, wakumbushe siku za Mungu watu, zile siku ambazo Mwenyezi Mungu aliwaangamiza watu wabaya. Yani wakumbushe historia kwamba walipita huko Irama, walipita Hud, walipita sijui Banu nani, Mungu akawaangamiza katika siku zile. Wadhakiruhum bi ayyamillah. Lakini hapo hapo wakumbushe siku za Mungu, zile siku yalipotokea mambo matukufu kama siku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko haja ya kuingia katika dhikra. Siku aliozaliwa Isa ibn Maryam, iko haja ya kuingia katika dhikra, kumbushe watu zile siku ambazo yalikuja mambo. Zote mbili inakwenda huku na wadhakiruhum bi ayyamillah, siku alizoangamizwa watu wabaya. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, siku hii min ayyamillah bihadha almaana. Mwambie bwana, fanyeni haya, msipofanya haya mkafanya haya yatawakuta yaliwakuta wale watu wa fili. Fanyeni haya, msipofanya haya mkafanya haya yatawakuta watu wa kaumu Lutu. Fanyeni haya, msipofanya haya yatawakuta wale watu wa Nuhu alayhi salam wakaangamizwa baharini. Wadhakiruhum bi ayami, akaangamizwa na mafuriko yale. Fanyeni haya, msipofanya haya yatawakuta yaliwakuta watu wa Firauni wakaangamizwa katika mto Nile. Wadhakiruhum bi ayamillah, namna hiyo. Sawa sawa.
Alafu wadhakirhum bi ayamillah, wakumbusha zile siku yaliyotokea mambo matukufu. Wasalamun alayya yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma ub'athu hayya, siku aliozaliwa Nabii Allah Isa, siku aliozaliwa Mtume Muhammad, siku aliozaliwa Musa, siku iliyoshushwa Qur'ani, Lailatul Qadri, ayamillah, Ramadhani, wadhakirhum bi ayamillah. Sawa sawa, wadhakirhum bi ayamillah, siku ngumu ambazo saa ingine sio hata kwa sababu ya madhambi, tetemeko limetokea, nayo ni siku ile min ayami. Usikae ukasahau, wakumbushe watu siku za corona, wadhakirhum bi ayamillah. Mnakumbuka corona ilivyokuja hapa na wote tulikuwaje? Wadhakirhum bi ayamillah. Leo watu washasahau kimbembe cha nini, tulikuwa tukaliani hivi tena dunia nzima, dunia sisi kidogo huku Mungu alitusaidia saidia kwa ile hali zetu, lakini nchi zote kubwa zilipata tabu, Ujerumani, Uingereza, watu hawakutoka ndani miaka, hawakutoka mpaka Kenya hapa hawakutoka watu, wanatoka kwa masaa.
Corona.
Sisi tulijitembelea kwa sababu tulikuwa na kiongozi kasema hakuna corona, na sisi wote tukajitia majunu hakuna corona, lakini ilikuwemo namba. Aha. Sawa sawa, wadhakirhum bi ayamillah.
Yeah.
Na hata watu wa maulidi aya yao ndio hiyo hiyo ya kuitaja ile siku, usiku wa 12 katika mfungo 6, wadhakirhum bi ayamillah. Hii ndio maana yake. Jazakallahu khair. Ehe.
Kuna swali kwenye mtandao anasema sura ya pili aya ya 229 inayosema talaka ni mbili. Sasa swali ni hii, talaka ya tatu inatokea wapi?
Ya tatu inatokea wapi? Hata mimi nimeliona hilo katika mtandao. Wanasema talaka ni mbili, ya tatu inatokea wapi? Akaharibu mbele akasema, je, kuna hadithi inayosema ya tatu? Kwani mnakimbilia kwenye hadithi na aya? Mtajibu. Lakini sasa hivi nyewe wote mmelemaa na hilo. Nipe aya au hadithi. Ingekuwa aya inaeleza kila kitu, msafu usingebebeka. Kwa maana hivyo unafikiri wewe, ingekuwa ule msafu unaingia kwenye fuso, ndio tunakuja nao hapa. Maana hizo kamera zote hizo nitoleni kwenye aya hizo. Nani anayo aya na kamera? Kizibao. Na mwenyewe ushapendeza, umevaa kizibao chako. Hapana. Hapana, wasomi hawasemi hilo, sio neno la msomi. Kuna Qur'ani, kuna hadithi, kuna ijma'i, kuna qiyas. Vinakwenda vitu 11. Vitu sio kila kitu kinaishia kwenye aya na hadithi. Ile aya na hadithi vimekwenda vimezalisha vitu vingine 9. Ndio maana sisi tukakaa machuoni tukasoma, tuisoma hivyo, lakini vikubwa hivi: Qur'ani, hadithi, ijmaa, qiyas. Hivyo unaweza kuwa usikione kitu katika Qur'ani kikaa kwenye hadithi, ukakosa kwenye hadithi, kiko katika ijmaa umma, hakuna katika ijmaa, kuna qiyas. Mmenielewa? Nasema kwa nguvu hivyo. Kuna vitu vingi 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 havijaelezwa wazi wazi katika Qur'ani. Qur'ani kuna maelezo mengine huelewi kwa wazi, Mafuhumu yanayo, hiki maana yake ni kile, hiki maana yake ni kile. Wakati inashuka aya ya kuharamisha ulevi, ulevi ulikuwa namna mbili tu, unaotokana na zabibu na unaotokana na nini? Na tende. Basi ndo khamr. Gongo walikuwepo nini?
Gongo.
Njimbo walikuwepo, majina ya pombe hapo, chimpumu,
Wanzuki.
wanzuki, kiki. Kuna ile ya watu wa Iringa anakunywa pombe gani inaitwa? Ulanzi. Havikuwepo vyote hivyo. Bangi haikuwepo. Sawa. Ikatizamwa sababu ya kuharamishwa ile iliyotokana na tende na zabibu, sababu yake ni khamrul aql, khamru. Basi kila chenye kuhamarisha akili kikaingia pale haram. Umeelewa vizuri? Kiasi hicho ni nini? Na ukienda madarasani unasomeshwa katika kitu kinaitwa usulul fiqh. Usulul soma kiasi. Kuna kiasu shabahi, kiasu viko viasi. Kikaa na mtu mwanachuoni atakwambia hichi ni kiasu shabahi, hiki ni kiasi gani? Kiasu dalala, hawa hapo wenyewe tunawasomesha kiasu dalala, kiasu shabahi, kiasu kadha. Lazima. Sasa ukimwona mtu akwambia kuna aya, kuna hadithi, jua huyu hajasoma, huyu anawasikia sikia watu tu. Naomba talaka ya tatu imetoka wapi? Ipo aya au hadithi? Wewe hujasoma wewe. Sasa basi, hata hivyo ulivyoelewa sivyo. At-talaqu marratani, haikusema talaqatan, imesema talaka. Talaka ni mara mbili, haikusema talaka mbili. At-talaqu talaka ni mara mbili, manake talaka zinazoweza kurejeleka ni mara mbili. Mara ya tatu huwezi kurejea, ndio ilichokusudiwa pale. Talaka ya kwanza naweza kurejea, talaka ya pili naweza, talaka ya tatu siwezi kurejea, ndio maana yake. Lakini talaka ziko nyingi. Talaka, hebu na tuhesabu uone. Talaka ya kwanza naweza, talaka ya pili, talaka ya tatu siwezi kurejea, Huko siwezi kurejea, isipokuwa naweza kufanyaje?
Kurejea. Kurejea.
Kuoa tena itakapokuwa huyu mwanamke kufanyaje?
Kurejea.
Kaolewa, akaangiliwa, akaachika. Mimi naweza kufanyaje?
Wote.
Nikimwacha ya ngapi hiyo? Zinaweza kufika hata 100. Umenielewa? Kwa hiyo usipate tabu kutafuta ya tatu, ziko 6,000. Nikikutajia ya tatu utataka ya sita huko. Atalaqu marratani, talaka mara mbili ndio unazoweza kurejea, ndicho kilichokusudiwa pale. Allahu a'lam. Naona kuna mengine yamekuja. Anasema ukisujudu sharti nayo pua iguse chini au sio lazima? Sio lazima, lakini ni sunna. Unatakiwa usujudu kwa maeneo saba. Usujudu kwanza japa au paja la uso, pili viganja. Vingapi jumla hivyo? Moja, mbili, tatu. Kisha goti sawa na matumbo ya vidole, lakini ni vizuri na pua nayo ika. Kwa sio lazima pua, lakini raha yake sunna na pua iguse. Kwa hiyo ukisujudu sio lazima pua, lakini ukifanya na pua itapendeza sana.
Umeelewa? Haya. Akauliza mwingine huyu maneno mengi lakini mazuri. Anasema, ustadhi, samahani na kuomba kwa ajili ya Allah utuelezee japo kwa uchache, vipi mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kutoka nje ya nyumba yake? Maana wanawake wanajidhalilisha kwa kutembea hivyo, kasema uchi. Tulisoma hili darasa tangu juzi. Mwanamke kwa dharura anatoka ndani ya nyumba. Mwanamke kwa dharura anatoka. Dharura zenyewe ni nyingi. Kwenda kazini anaweza kutoka mwanamke, kwenda msibani anaweza kutoka, kwenda shamba, sawa, anafanya biashara, hana mtu wa kumkimu maisha, anajisimamia yeye mwenyewe na watoto wake. Hizo zote ni dharura zinazomruhusu kuja msikitini kama hivi, kwenda katika sehemu za ibada, matukio ya halali, mwanamke akatazwa. Kinachokatazwa ni tabarruj aljahiliya, wala yatabarrajna tabarruj aljahiliyati, kutoka uchi uchi, kutoka yani akiwa amejistiri vizuri anaweza kwenda kazini, anaweza kwenda kazini, akatazwi kutoka, lazima ijulikane kwa dharura. Ipo dharura ya lazima inayomtaka atoke, atatoka, lakini atokeje? Atoke hali ya kuwa ni mwenye kujistiri. Ya ayuha nabii qul libanatika wa banati almu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Mtume, waambie mabinti zako na wake zako wajimiminie jilbab, yani wajivishe nguo zao za stara watoke. Kwa hiyo watatoka kwa stara, haina wasiwasi. Kutoka tabarruj, kujiachia, kama tulivyofasiri juzi na mtu mmoja katika mtandao kanambia, nimeipenda tafsiri wala tabarrujna tabarruj aljahiliya, na wala msijishaue majishauo ya kijinga ya zamani. Ndio sawa sawa tulivyopokea sisi, kujishaua, wasitoke kwa
Shaua.
yani mwanamke atoke asijulikane huyu ni mke wa nani. Lakini kwa mwanamke aliolewa, mwanamke aliolewa asitoke ila kwa idhni na ruhusa ya mumewe. Binti ambaye hajaolewa asitoke isipokuwa kwa ruhusa na idhni ya walii wake. Ndio kwa uchache, asitoke ila kwa idhni ya walii wake, mahram wake, ambao vitu vimekosekana hivi sasa hivi. Unakwenda wapi mama? Jiulize, ulize, unakwenda wapi? Oh, nakwenda sokoni. Unamwita mtu, we nani? Kibwiru. Naenda sokoni. Ndio majina ya watu wetu hao. Kibwiru anakwenda sokoni kwa ajili ya binti. Sawa sawa. Akitoka akirudi muulize unakwenda wapi? Na hata hiyo kwa dharura, binti mpe muda. Ukipita ule muda, kesi, awe na kesi ya kujibu. Msijiachie tu eh. Msipojiachia ndio haya tunao, mkijiachia ndio haya tunayaona.